Foundation Television Online ambayo ni chombo kizuri sana cha upashaji wa habari kwa njia ya mtandao. Na chombo hiki kitaleta habari nyingi za kijamii, kitaleta vipindi vingi vya kijamii.
Hello guys, how are you there? My name is Lisa Pretty, nakuletea mambo ya mtaani, mitaani, nakuletea habari tofauti tofauti hapa na kupresent this TV, EFO TV ambayo itakuwa nakuletea habari kadhaa za burudani, habari kadhaa za mtaani. Huko mtaani kuna pita vipi huko, sijui mambo gani yanaendelea huko mtaani, habari za dini, maadili tofauti tofauti za mila na desturi yetu sisi kama wa Afrika ama international, bara lote la Afrika ama huko pia Ulaya. Basi tutakuwa tunakuletea habari tofauti ambazo zitakuwa zinajiri. This is EFO TV. My name is Lisa Pretty. Nakuja hapa nikutambulishe kwako mkurugenzi wa TV hii ama mwanzilishi wa kampuni hii ya EFO TV. Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Yes, how are you?
I'm fine.
Are you okay?
I'm okay.
Thank you very much.
I'm okay.
Karibu.
Thank you. Yes. Hapa itakuwa ni hekima za babu. Hekima za babu. Hii ndio mada ambayo itakuwa inaongelea hapa kwenye EFO TV. Basi nataka yeye mwenyewe atutambulishe itakuwa inaongelea nini, kwa nini hekima za babu inasaidia vipi?
Naitwa Dr. Ezra Sumani. Mimi ni Mwafrika. Mimi ni mwelimishaji wa jamii. Kama Mwafrika nimekaa nikatafakari namna gani naweza kuwafikia Waafrika wenzangu kwa njia ya TV online. Kwa hiyo nikatengeneza hii TV ambayo inaitwa EFO TV. EFO TV ni Ezra Foundation Television Online.
Okay. Yeah.
TV hii itajihusisha na mambo mengi kasoro siasa. Siasa zituhusu kabisa. Tutazungumzia mambo ya utamaduni wa Kiafrika, tutazungumzia historia za mababu, tutazungumzia hekima za mababu, tutazungumzia michezo na burudani mbalimbali, tutazungumzia mambo ya dini, tutazungumzia mambo ya mitaani kama muda huu tuko mitaani hapa.
Yeah.
Tutakuwa katika zile shamra shamra za Kiafrika. Tutakuwa kama Waafrika katika Afrika yetu.
Yeah. Okay, sasa tukiwa tu tunawatambulisha watu kipindi hiki, lakini bado kuna neno ambalo linanijia kichwani, maana unakuta mtu hapo nyumbani ambaye anatufuata, kuna hii kitu inaitwa stress. Stress, yani mtu unakuta hapo kwenye ndoa zake stress ziko nyingi, kwenye mahusiano hizi vijana ndo wanauana na vitu vinaitwa stress, sijui nini, watu wanateseka huko na mambo ya stress. Sijui unaongelea nini?
Kwa nini ufe na stress? Kwa nini ufe na stress? Mungu amekuleta duniani ili ujiue?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi ndo na create hiyo stress ama ndo inakuja tu
Yes, au stress ni kitu ambacho unakikubali.
mimi mwenyewe?
Ukikikubali kinafanya kazi yake. Ukikikataa hakina nafasi kwako.
Mimi nilifikiri kwamba kuna mtu ambaye huwa anasababisha stress kwa mwenzie.
Hakuna mtu ambaye anaweza kusababisha stress kwa mwingine. Kwa mfano mimi siwezi kusababisha stress kwako ikiwa wewe hutaki hiyo stress.
Kwa mimi ndo nakaribisha stress.
Unakaribisha stress. Kwa mtu anapokuletea mambo ya stress, achana naye, endelea na maisha yako.
Okay, niachane naye.
Yes.
Hasa kama ndo tulikuwa wachumba afu ndo hiyo chumba yenyewe inakuwa stress stress huko.
Mchumba anayekuletea stress, hata mkioana stress itakuwa mara tano. Ni afadhali mchumba anayekuletea stress achana naye kabisa, tena mfute kwenye akili.
Alafu mimi nilifikiri kwamba hiyo kuachana kwetu sasa ndo italeta stress zaidi.
Inaleta stress ukiendelea kumbeba moyoni mwako.
Okay.
Usipombeba moyoni mwako hupati stress. Kwa sababu ana akili yake na wewe una akili yako. Ana ufahamu wake na wewe una ufahamu wako. Ana mwili wake na wewe una mwili wako. Ana roho yake na wewe una roho yako. Kwa hiyo usikubali roho yake iingie ndani ya roho yako ikujeruhi roho yako. Kwa unapoona ni mchumba mwelewani, mungali wa chumba, afadhali muachane mapema.
So,
Mchumba wa stress ni jeneza mtarajiwa. Ni jeneza la kesho. Mchumba stress leo ni jeneza la kesho.
Haya, babu, katika hekima hizo sasa mi namuondoaje? Yaani nataka unifafanulie namna gani ya kumuondoa ili asikae ndani kwenye roho hivi, tukiachana basi iwe kiurahisi anatoka.
Unamtoa, unamfuta, unaendelea na mambo yako mengine. Usimbebe mtu 100% ndani ya moyo wako. Mbebe Mungu ndani ya moyo wako. Usibebe mtu ukamuingiza ndani ya akili, ndani ya moyo hadi ukawa mzito hata kutembea kwa sababu unambeba mtu ndani ya moyo wako. Achana naye. Mtu akikuletea stress katika uchumba, achana naye, subiri mchumba mwingine atakuja.
Afu ndo ikiwa kwenye ndoa tayari sasa hizo stress mme anakuwa anazi cause every time, every day, every night.
Stress za kwenye ndoa ni za kuvumilia kwa sababu hakuna jinsi mwachane. Vitabu vya dini vyote haviruhusu watu waachane.
Watu waachane.
Hakuna kitabu cha dini kinachoruhusu watu waachane. Kwa hiyo stress kwenye ndoa ni kuivumilia na kuitafutia tiba mbadala.
Okay. Kwa hiyo tibu hazipo.
Tiba za stress kwenye ndoa, tiba zipo.
Okay.
Si ndio maana kuna washenga, kuna wale wasimamizi wa ndoa, kuna wazazi waliowazaa, kuna marafiki, kuna makanisa, kuna misikiti. Kwa hiyo hizo zote zinawazunguka ili kutibu stress za kwenye ndoa. Yes.
So in anyhow, this A4 TV
A4 TV.
itakuwa na kuondoa stress hizo, nayo inakuondoa. Ameikozi mtu fulani, basi ukiwa kando tu ya TV yako ukiwa unafuata A4 TV, basi utakuwa unapunguza stress. Sometimes inabidi kujiachia achia na hizo starehe nazo, maana kuna muda mtu anakuwa stress afu mwingine kwake yeye akienda starehe basi burudani, afu stress inakuwa imepungua. Hiyo inakuwa ni dawa kabisa, ama ni utumwa tu, ama aache tu, ama inabidi atafute distractions ambazo zitakuwa zinamuondoa kwenye stress.
Of course, nizungumzie starehe. Starehe sio mbaya, lakini kuna aina za starehe.
Yeah. Yeah.
Kuna starehe zile zinazokupelekea kwenye uharibifu, hizo ni mbaya.
Yeah.
Lakini kuna starehe zingine, kwa mfano, unaenda mahali, unakaa, unachukua juice, unakunywa, unaburudika, unarudi nyumbani kwako, unapumzika. Huna kosa na mtu, una deni na mtu, umefanya starehe. Lakini starehe zile za kwenda kwenye ulevi, za kwenda kwenye mambo ambayo yanakusababishia matatizo katika maisha yako, hizo ni za kuachana nazo kabisa.
Yeah.
Yes.
Afu wahenga huwa wanasema kwamba raha unajipa mwenyewe. Sasa nataka unipe hizo.
Kwani raha kujipa mwenyewe unafikiri manake nini? Kwa mfano hapa sina nimejipa raha mwenyewe.
Okay.
Sio lazima niende beach, sio lazima niende bar, sio lazima niende raha najipa. Hata hapa hivi ninavyoongea najipa raha mwenyewe.
So kuondoa hizo stress ndani mwangu inaweza ikasababisha majanga fulani katika afya yangu ama katika elimu ama katika kazi zangu. Ina majanga fulani hizo stress.
Yes, stress ina matatizo, ina majanga, ina matokeo mengi mabaya.
Okay.
Ukiishi maisha ya stress, hata uso wako unaanza kunjamana.
Unazeeka.
Unazeeka kabla umri wako. Stress zinazeesha.
Okay.
Ukikaribisha stress, hata kumbukumbu zinaanza potea ya vitu muhimu. Kumbukumbu ya vitu muhimu inapotea. Ukikaribisha stress kwenye maisha yako, una lose attention kwenye mambo muhimu ambayo yangekusaidia kesho. Kwa hiyo stress ni kitu cha kuachana nacho kabisa, sababu kinaua, kinaharibu mwili, kinaharibu afya pia.
Yeah.
Kwa sababu stress mara nyingi zina affect hata unakujikuta unakuwa na magonjwa ya vidonda vya tumbo, unajikuta na magonjwa ya ulcers na kadhalika. Kwa hiyo stress ni kitu cha kuachana nacho kabisa. Jipe raha, jipe furaha, kaa katikati ya watu, kaa katika jamii, ukiweza nenda kwenye dini, ukiweza nenda kwenye football, poteza muda wako, furahi pamoja na wengine, ukimaliza hapo rudi nyumbani kwako. Yes.
Okay, kwa mengi zaidi na kushauri kwamba rest connected kwenye EFO TV utakuwa unapata burudani fupi fupi ambayo itakuwa inakusaidia katika maisha yako, usizeeke kabla ya umri wako. This was the introduction of this EFO TV ambayo itakuwa inakuelimisha na kukuburudisha pia. Nilikuwa namtambulisha mkurugenzi wetu ambaye anaitwa
Dr. Ezra.
Ezra Asumani.
Yes.
Thank you so much. And I was Lisa Pretty. Thank you so much. Stay connected.
Wow.
We love you guys.
Love you.
Welcome.